Nimeshamchora kwenye kiuno
Wapi? Awe.
kabisa, kwenye kiuno.
Kweli?
Bonge moja mtatue. Nanga nataka niende photoshoot nikipiga picha kuna nguo nitavaa nitaionyesha hapo juu kidogo. Hey, power power.
Nini?
Naishiwa power.
Acha.
Ah, penzi lake ni tamu mpaka naishiwa power.
Yes, inakuwaje mwana 69 Media, mimi naitwa Double 13. Bwana, niko kwenye nyumba fulani amazing, kwenye kochi zuri, kochi la mamilioni. Kama ulikuwa umekaa kwenye kochi la 300,000, basi upo kwenye nyumba fulani hivi amazing sana. Na hivi karibuni kuna video ilikuwa ina trend sana. Kuna mshikaji inaonekana amechora tattoo ya mpenzi wake, lakini akaandika forever in my heart. Maswala fulani ya malavidavi, upendo wa ndani kabisa. Mambo kama wewe kama mwanamke wako mpendi vitu huwezi kufanya. Sasa yule mwanamke ni Mrs. Juma. Nikasema mimi nani kama Sombea kama nyie nifike hapa sasa. Tumefika kwa Mrs. Juma mwenyewe huyo hapa. Habari yako Mrs. Juma?
Salama tu, mambo.
Poa, mzima?
Nashukuru Mungu mzima, sijui wewe.
Ah, msema salamu aleikum.
Salamu alaikum.
Ah, Mrs. Juma we.
One piece in town.
Pisi ya kipekee.
Kabisa.
Pisi ya nani?
Ya Juma.
Ah, Juma akajipata.
Ah, kajipata sana.
Eh bana eh.
Karibuni sana. Nani kaelekezeni huku?
Mimi si unajua mtu wa chaka tu chaka. Nimesikia Mrs. Juma nani, nikasema ngoja niulize wapi location, nikaambiwa Kawe. Kawe huyu hapa, nimetia maguu.
Ah, asa karibuni sana maana imetrend nasemwa mshangazi sijui nini. Unaweza kaniangalia kama mimi ni mshangazi ukiniangalia.
Wewe sura inalipa hiyo.
Jamani naomba mimi ni mshangazi mara nimuita.
Mimi mdogo wake Hamisa Mobetto kabisa.
Niko nyumbani nalishwa na mara na mtu amlisha mwanaume, mwanaume hana kazi, yani mambo kibao na yani sijui nisemaje. Ila karibuni.
Asante.
Nataka tu anijue ndo mimi Mrs. Juma, One Piece in Town, nimechorwa tattoo. Alafu nashangaa pia wanawake wenzangu. Unajua hili swala kweli limeenda sana viral, lakini kwa wale wanawake nataka pia wanishukuru kwamba unajua mapenzi pia bado yapo. Kwamba kuna wengine wanakata tamaa mapenzi, mapenzi hakuna, mapenzi sasa hivi ni ya pesa. Mapenzi jamani yapo, wadada wenzangu, mapenzi yapo. Mwanaume ukimpenda vizuri, ukasimama nje hakuna pendo, unakaa unachora tattoo, mbona fresh tu.
Sasa watu wanajiuliza huyu Mrs. Juma, huyu Juma kwanza akamuoa. Wewe swala kwamba watu wanajiuliza Juma akakuoa?
Mimi ameniona miaka naye 16 kwenye ndoa.
Acha.
Kabisa, ameoa mwaka 2011.
Mpaka leo.
Mpaka tunapoongea sasa hivi.
Akasema yeye nani akakuchora na tattoo?
Ah, so yani miaka 11, yani miaka 11 ya ndoa.
Na mna watoto sasa hivi?
Watatu sasa hivi.
Watoto watatu kwenye ndoa.
Watatu kwenye ndoa. Mmoja wa kike, wawili wa kiume.
Wakati yeye anakuwa na wazo la kwenda kukuchora tattoo, walikushirikisha, walikufanyia kama surprise?
Eneo la nilikuwa sijui, nilikuwa nimesafiri nimeenda Zanzibar kwenye harusi ya rafiki yetu, kasema dada yetu. Kwanza alikuwa na mume wake, baadaye akasema na pia nina shughuli. Huo msiba nikawa sikuenda kwenye msiba, akasema kwa sababu hii shughuli nikatoe pole na pia nihudhurie. Siku narudi, nimerudi Jumapili nikamkuta, maana nilipanda boti ya asubuhi. Nikamkuta hapa nyumbani hajaenda kazini. Akanipokea fresh, sababu chumba changu simpagi mtu afanye usafi na japokuwa nina dada. Kwanza usafi kwa na mdogo wangu na amekuja, sura za hapa za pale za hadi za Zanzibar hivi na hivi. Kaambia mke wangu tutoke, hivyo tu, tutoke tunaenda pewa vangu tutoke. Wote mimi hata sikuoga. Nikashoti gauni langu kakunguta vumbi, nikavaa ile gauni langu ana boda pikipiki yake. Tukaondoka, mara hana shedi tatu. Tunaingia ndani, shanga shatuma picha kwa ile kaka ishapritiwa, kaala shida ilikuwa picha kwenye mwenyewe nilikuwa nililia. Sababu pale mtu alikuwa anarekodi, kwanza nililia, alinisurprise sana. Nililia mno, nikamwambia kwa nini nafanya, akasema yani kwa upendo ambao ninao, ni surprise yako. Kwanza nililia mno. Anaojua ni kaka yule wa tattoo pale. Maana hamna mtu alikuwa anachukua rekodi. Sikujipanga. Nilikuwa nimejipanga mpaka nilipokuwa nalia nilikuwa najirekodi. Sababu ilikuwa ni surprise sana kwangu. Kwa mara ghafla anachora tattoo, mara mshashangaa tena akaja lango hapa chini Saumu. Ah, ndio basi yani niliposti kama vile tu kawaida, nimeenjoy kila mtu afanyaje aone. Lakini baada ya dakika 15. Yaani sijui niseme nini. Mpaka sasa hivi ninavyozungumza, mtandao umeelemea, yani nimeshikilia internet.
Watu wanaongelea Saumu Mrs. Juma.
Nimekamata internet mpaka ninavyozungumza sasa hivi. Mimi peke yangu, kila mtu Saumu imekuwaje, mwingine madawa, mwingine ni mshangazi, mwingine unao pia na watoto watafanywa hivyo. Lakini naamini huu ni upendo. Hata kama kuna dawa zinakuwa waga zinachuja. Mimi na mume wangu tuna miaka 16 sasa hivi. Mimi nioa ni form 2 speech. Kanifanya mpaka mtoto wangu wa kwanza form 2, kwetu sisi ni wakali, wakaleta barua kaja kanioa. Mtoto wangu wa kwanza mimi ana 16, yuko msichana kuja kupokea. Msichana mkubwa tu.
Kwa hiyo ni sijui niseme vipi ili ni, lakini mimi sio mshangazi wanavyofikiria. Ni mimi ili tu. Sio mshangazi.
Kumbe kakupata kwa kindergarten kabisa.
Yaani yule ni mwili mdogo, lakini yule ni mtu mzima. Yule ni sababu tu ya mwili mdogo, ile kaka ni mtu mzima kabisa. Yaani ni hivyo, waelewe tu hivyo.
Sawa, sasa watu wakawa wanajiuliza pia miaka 16 kwenye ndoa umeniambia mimi, wengine unajua walikuwa hawajui hivyo kama ni miaka 16 kwenye ndoa.
Hawezi kujua yeye.
Sasa wengine wanajiuliza kuna siri gani mpaka kumfanya mwanaume atoke hapa buba miguu minne wewe na mwanaume wako mpaka sehemu ya tatuu mkachore tatuu. Akakuchora tatuu na kuandika maneno mazuri na jina lako juu, so mkaliandika pale. Wengine watakujua siri kubwa ni ipi ambayo wewe umeitumia kwa mume wako mpaka leo hii amejikomiti. Maana pale unajua hawezi kuchiti pale alipo.
Hilo swali la kila mtu, yani swali la karibu, yani TikTok nzima ndio hilo swali. Yani la kwanza mwenyewe nimejisurprise kufanya hivyo, lakini kingine kikubwa zaidi mimi nacho yani kwangu mimi mwenyewe binafsi namheshimu sana mume wangu. Yaani tangu amenioa sijawahi kumsaliti, sitoki nyumbani kwangu, sina rafiki, yani ni mtu ambaye ninaishi maisha yangu na mheshimu. Tuseme ndio hivyo. Yaani ni mtu ambaye akisema fanya hichi nafanya. Twende hivi tunaenda. Turudi hivi narudi. Yaani ni mtu ambayo nimesema katika misimamo yangu ya maisha yangu, sababu yani tumeelewa katika mazingira ya kutokuhangaika hangaika, sio watu wa mikoani, watu wa Tanga. Ukiambiwa na mzee kaa hapo unakaa. Kwa hiyo nahisi ile anabaga mke wangu anavyoniheshimu, naona rafiki yangu mke wake kamfanyia hivi, kamfumania hivi, nikupe zawadi gani mke wangu? Kila kitu nitakupa, kuna kitu nitakupa. Kaniletea simu ya iPhone 16, nikamwambia siwezi kuitumia. Kaniambia basi nje nikaibadilisha, kaniletea nyingine Samsung Note 22. Kaja bado zawadi fanyaje, zawadi imeishia hapo. Juzi ghafla pa tattoo. Yaani ndo hayo naona kwa mimi naona ndo hayo. Kikubwa kitu nasema sio ni madawa, sio nini. Sijui, lakini madawa hamna.
Kuna comment moja kutana nao nikashika kichwa. Akasema bwana, pengine labda Mrs. Juma kuna vitu anavifanya vile ambavyo havitakiwi kidini kufanyika. Wewe unawaambiaje unasema hivyo?
Na nataka niwajibu. Unajua hivyo vitu vipo. Na hata kama vivyo vinachoka, yani waga vinachosha. Unajua mimi nimekaa na mume wangu miaka 16, angesha nichoka. Unajua kila binadamu hata mwanamke anavozaa. Mimi nilikuwa ni msichana, sasa hivi nimekuwa mama. Sio unaelewa? Kama anafanya hicho kitu ambacho anakihisi wao, labda tunasema anapiga mpira tu. Sio unaelewa kwamba angekichoka. Sasa hivi ndio fashion kila mwanamke anafanya. Kwamba so big, hata kama angefanya angeshanichoka kwamba miaka 16 hajanichoka mpaka sasa hivi. Au hajaona ni ya kawaida. Akachoka. Ni upendo ambao anao. Nimekaa na familia yake vizuri, wazazi wake vizuri. Yaani ni upendo. Anionyeshe kipi? Maisha yamebadilika. Sasa hivi ndoa zimekuwa ni ngumu. Sasa hivi kila siku ndoa zinavunjika. Kafumaniwa huku, kafumaniwa kule. Mimi nimetulia kwenye ndoa yangu. Sina heka mwenyewe.
Na maisha ya nyumbani ambaye anazingatia labda kwenye masuala mazima ya kusomesha watoto, kuzingatia masuala ya nyumbani, ni nani ambaye ana play part kubwa, ni wewe au Bwana Juma?
Yaani kwa hilo nasema ni Mungu amjalie yule baba huko alipo. Yaani naongea kwa uchungu, Mungu amjalie yule baba. Anaamka saa 9 mpaka saa 10 kwenye mji wa Dar es Salaam. Yaani ni mtu ambaye mimi sifanyi kazi yoyote, sikufichi. Mimi nakaa nyumbani. Mama, nauza you fresh. You fresh, nauza you fresh hapo nje. Yeye ndo kila kitu, analipa nyumba hii. Watu wake wanaenda shule wote. Analipa dada wa kazi. Tuonyeshe maisha yangu nayaona. Sio ya kuedit. Kila kitu yule kijana. Yaani kama mimi kazi yako ni ushauri tu, fanya hichi, rudi hichi, tuingie hapa tufanye kile. Sina kazi yoyote. Wanaonijua kama kutoka hapo nje kuna Waswahili waulize, yule hapa anafanya kazi gani, watakwambia. Sina kazi, mimi nauza refresh za 100 100. Sina kazi nyingine yoyote.
Ukienda kwenye mashughuli watu huwa wa nini? Hawa minyani kucha kukanyagana, bwana Mrs. Juma huyo hapo ndo kachora kwenye tattoo, ndo huyo hapo.
Yaani na jana juzi nimetoka saluni, sikutoka tangu nichore tattoo. Yaani naona sasa pia aibu. Unajua mtoto wangu sasa hivi ni mkubwa na mtoto mshamsha. Yaani ile kila mtu ni yule pale, ni yule pale, ni yule pale. Yaani nazungumziwa sana sasa hivi. Yaani kila mtu ni yule, yule mtu mwingine anachukua picha yangu anapost kwenye akaunti yake hivyo. Yaani akaunti zinahamishiana. Nazungumziwa sana. Ila nashukuru Mungu ameniheshimisha kwa sababu amenionyesha upendo. Lakini pia kwa wanawake wenzangu, huu ni upendo. Yaani kutokana na kazi zangu ndo waseme hichi kitu kwamba kipo. Yaani sio niwaelezaje wanawake kwamba sema eti mapenzi hamna bila pesa. Hapana, mume wangu mimi hana pesa, maisha yake ni ya kawaida. Anaenda anarudi, lakini amenichora. Mimi hanipi mamilioni ya pesa, nakaa nyumba za kupanga kawaida. Sina maisha ile maisha makubwa zaidi sema eti. Na mimi sio mshangazi sema eti na pesa kumhudumia mpaka mtu anichore tattoo. Wapo, mtu anahongwa gari, mtu anapewa nyumba. Mbona hajachora tattoo? Na mtu anatumika mbele na nyuma. Hiyo ni kitu cha kawaida. Mbona hivyo vitu hajafanyiwa? Kwa nini kwa mimi wanafanya kitu kama hicho? Kwa nao hajua hicho kitu kinachowatakao wajiuliza kwamba ni kitu gani? Ni upendo wa mtu na mtu. Vimemechi, yani mechi, yani nyota zimeendana. Hicho ndio tunachokiona. Wasimtukane sana kwa mtandao. Hasa wanawake.
Wanawake wanakuonea wivu kabisa.
Sana sana wewe kwa nini mwanamke anaweza kuwa na huruma, wewe ni mshangazi tu, umemloga kaka wa watu, labda nimemloga.
Unaona kwa nini eh?
Na wao akafanye kama ni rahisi. Kitu simple kama
Au umemroga kweli bwana Mrs. Juma bwana.
hata kama sikiza nikwambie kitu.
Tuambie tu.
Hivi vitu vipo. Sawa, vipo, lakini vinachujaga. Sio, unaelewa? Na kama vipo, mimi nataka nimwambie mtu mwanamke yote ambaye ananisikiliza sasa hivi. Kama ni rahisi, wanaganga wamejaa kibao, akafanye, achukue mganga wake, achukue amweke mume wake kama atachorwa. Kama kipo. Maana mtu kaja mpaka DM, naomba namba zangu hizi hapa, naomba namba mganga wako. Serious kabisa.
Kaona umetoa dozi yani wewe na
Kabisa. Naomba namba za mganga wako. Yaani hata kama ni Tigo Tigo umeweka kitu gani? Sio, unaelewa mtu sana yani mpaka zile comment ya hata kuzisoma. Yani mtu anakutokana hata kama ni madawa design gani? Yapo. Waganga wapo kibao, wa visomo, watunguli, yani wapo kibao, lakini nenda kafanye kama ni rahisi. Unajua tulivyozoea sasa Tanzania kwamba masuperstar kina Diamond kina unachora tattoo kwa wake zao. Sisi wabongo wale wa chini tunaonekana ni madawa. Tusharibika kiakili, lakini mapenzi ya kweli jamani yapo. Mwenyewe siamini, yani kuna sana mwangalia mume wangu, yani siamini, yani nasema shuni mimi si nimpe zawadi gani? Sioni cha kumpa, lakini nitampenda milele na milele na milele. Hicho, yani dada zangu naomba tu waamini kwamba hichi kitu kipo na kimefanyika na so copy, yani kitu ambacho kiko reality kabisa, yani kipo.
Wewe hujafikiria kumchora mwenzio kwenye mwili wako?
Nimeshamchora kwenye kiuno.
Wapi? Away.
Kabisa, kwenye kiuno. Bonge moja mtatue.
Kweli?
Nanga nataka niende photoshoot nikipiga picha, kuna nguo nitavaa nitaionyesha hapo juu kidogo. Mtaiona.
Umemchora na umemwandika jina.
Yaani mtaiona, soon mtaiona. Nataka na mimi nijilipue.
Kwa hiyo hiyo inaitwa hakuna kuchiti.
Hakuna kuchiti. Mimi kuna kiuno kabisa. Yaani hapa mgongoni ukiniangalia tu bonge moja la picha.
Na yeye kakuchora kifuani.
Kifuani. Hamna mtu akwenda kwa mwenzake hapo.
Ngoma draw.
Ngoma draw.
Hapo ni ndoa
Hapo mpaka tuzeeke.
mpaka uzeeni.
Mpaka tuzikane inshallah.
Mawifi wanasemaje? Mawifi ambao ndo ndugu yao yule sasa kaenda kujitoboa toboa akajichora mawino kwenye kifua akamchora Saumu, wanasemaje mawifi?
Wifi yangu mmoja huyo anaishi naye huko alinipigia simu akaniambia, Juma, kama mtandao Juma, Juma, Juma tunatoka nyumbani. Juma anatoka nyumbani kuna kwa familia. Bahati mbaya naye akaja hapa. Juma kweli mchora tattoo unampenda, lakini amelipokea vizuri. Sijui kwa ndani ya roho yake, lakini amelipokea vizuri, wifi yangu hongera, unapendwa, hongera sana hivyo hivyo, lakini amelipokea sijui familia yao sasa huko wengine, maana wengine wako mikoani.
Ndugu zako wewe wanasemaje?
Wako fresh, wengine ndo kama huyo unamuona hana shida. Hawana shida.
Wamekubali tu hicho.
Wamefurahi, wakampa shemeji yao hongera. Wakamsurprise na wakamfanyia kashughuli kadogo, wakampokea.
Lakini nawe pia anakuwa unatatua.
Mimi nimechora tu star.
Zina maana gani hizo?
Nimependa tu na mtu nilimwona nikapenda.
Mbona watu wanasema zinakuwa zina maana hizo?
Sijui, naona kwangu ni kawaida tu.
Watu wanasema hizo vyeo hivyo.
Wengi wanasema hivyo, lakini mimi nilipenda. Nilimkuta mzungu mmoja wakati naenda Arusha amechora. Yule mzungu nilivyomwona nikapenda. Kuna mimi nikaenda nikachora. Sijui maana yake yote. Nimechora hapa, nimechora hapa. Sijui maana.
Zote umejiwekea nyota ngapi ngapi kote?
Hapa nimeweka ngapi? Si 5.
Hapo ziko 5 hapo. Na mkononi hapo.
Hapa ziko 3. Nilianza na tatu kaja 5.
Kwa hiyo kwenye shingo kuna nyota 5, kwenye mkono kuna nyota 3.
3.
Bado mbili hapo zitimie 5. Kwa hiyo hizo mbili zinatafutwaje?
Nitaziweka tu. Nitaziweka.
Zinatafutwaje yani? Wanazitafutaje hizo nyota?
Kawaida bwana, yaani sio niwekeje. Mimi napenda tu. Mimi napenda tu.
Kwa hiyo nyinyi wenyewe mmekubaliana katika maisha yenu kuchora tattoo ni kawaida. Wengine wanaona ni vitu vya ajabu sana.
Kawaida. Alishaanza kuchora na moja sema sijaipostiga, na moja hapa ameandika I love you my wife. Tuko mkoani. Nitaiposti wale waionaje hatujaanzia hapa. Amechora mkononi I love my wife mkononi hapa mpaka hapa. Siku nachora hii, yeye alichora hapa. Yeye kuchora kitu kingine alichora hapa I love my wife mkononi mwake hapa. Sijawahi kuiposti hiyo. Tangu niko mkoani, yani ni kipindi cha nyuma kabisa. Mimi kati nachora hii na akachora hiyo. Kwa hiyo hajaanza kuchora tattoo ya mimi kuhusu mimi.
Okay.
Yani ndio imekuwa labda sababu ile sura imekuwa ni kubwa ile na kila mtu ana, lakini kunichora hajaanza leo. Hii ni mara ya pili kunichora.
Okay. Kwa hiyo nani alianza kuchora tattoo kati ya wewe na mumeo?
Mimi nilianza.
Wewe ndio umemfundisha sasa.
Nilipenda mimi ndio naanza kuchora hizi tattoo za shingo, alinipeleka yeye, akasema sindano usitupe na mimi nichore, akaandika maneno hapo.
Mkatumia sindano moja.
Sindano moja yeye.
Penzi limekolea.
Limenoga nazi.
Na yeye somo la tattoo likamkolea akaenda kujichora kabisa.
Mpaka sasa hivi.
Bana, hili ni balaa. Bwana, hili ni balaa zito kutoka kwa Mrs. Juma ambaye ametrendi sana hivi kwenye mitandao ya kijamii. Amechora tattoo pale na mume wake. Wale wanajua oh, huyu sijui nini, yeye ndo anamsponsor yule mwanaume. Mume wake wana miaka 16 kwenye ndoa. Kaa nayo akilini, iweke pale juu kabisa, ipin. Ni mume wake wa ndoa miaka 16 kwenye ndoa. Yule bado mtoto wa mwisho?
Wako shule, mtoto mdogo wangu.
Wako shule hawajafika eh?
Wako mtoto wangu wa mwisho wa miaka 9.
Wa kwanza miaka mingapi?
16.
Kwa mwaka wa kwanza ndoa mambo yakajibu.
Kama kajibu kabisa. Miaka 16. Msichana wangu mkubwa kabisa amemaliza form 4.
Eh, kweli mambo mazuri.
Wa pili kwa darasa la 7, wa mwisho kwa darasa la 4.
Sawa sawa. Basi tumepiga stori nyingi sana. Kuna kitu gani nataka kuwaambia sasa wale ambao wakizungu wakikao kwa wanaongea mengi, oh Mrs. Juma hivi, Mrs. Juma. Sasa mimi nakupa uwanja wa kwako ndio uongee nao wale ambao wanakuongelea sana kwenye mitandao ya kijamii.
Yaani cha kwanza tu waniache, yani waniache na mapenzi yangu, nimeshapendwa, yani waniache kwa sababu wananiandama mno. Yaani wananiandama sana, waniache, nijilie vyangu. Yaani nibebishwe. Mshangazi nimeenea kwenye collapse, nifanyeje sasa? Acha nilee au acha nimlee? Kuna shida gani? Yaani waniache, wasiniandame mtoto wa watu. Yaani ni waniache tu na maisha yangu.
Sawa, huku unalishwa nyama na mishikaki ya mbuzi, unajua hiyo?
Najisikia nyimbo ya Mbosso.
Eh, nyimbo yote basi muimbie mpenzi wako. Kuba la moyo.
Pawa pawa naishiwa pawa.
Nini? Acha.
Ah, penzi lake ni tamu mpaka naishiwa pawa.
Ni anatembea na power bank, yani power haishi.
Inatosha.
Power bank anayo, anatamba nayo, mume wake anaye, miaka 16 kwenye ndoa wana trendi. Unamwambia nini tena Mrs. Juma wa Juma ambaye mpaka achora na tattoo?